Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Sharif Albashir Abdallah, ni mkurugenzi wa SHALBA Foundation, taasisi ambayo ni changa kwanza na inahusika na masuala ya kutoa iftar kwa ajili ya mayatima, wajane na wale ambao hali yao ni duni. Tunaposema wasiojiweza, hatumaanishi kwamba hawajiwezi kila kitu. Ni wale ambao wanatoka manyumbani kwao kutafuta riziki, lakini hali yao inakuwa ngumu, riziki kwa kupatikana kunakuwa na ugumu fulani. Kwa hiyo sisi tunatoa riziki, hatutoi chakula cha mwezi mzima kwa mtu, bali tunatoa chakula cha siku. Maana yake kwamba kama leo Mwenyezi Mungu alikujalia kufunga, basi iftari ya leo tutakufuturisha sisi kwa uwezo wa Allah. Na tutawaomba radhi sana kwanza kwa kuchelewa, pili tuwaombe radhi nyingine kwamba chakula tulichokileta si kingi, ni kidogo, lakini tunaomba kipokee chakula hichi kidogo. Pia tunaomba tuombe dua. Chakula chenyewe ni viazi, tambi, sukari na mafuta. Kwa yeyote atakayepata bahasha ya tambi atapata na sukari kidogo, pia atapata na mafuta kidogo. Atakayepata viazi atapata sukari na atapata mafuta kidogo. Tunaomba mtusamehe sana kwa chakula chetu kidogo, lakini tunaomba pia mtuombe dua inshallah. Tuliambiwa kwamba hapa idadi ya hapa ni 120 na sisi tu
162.
162. 162. Kwa hiyo inshallah tuna zile bahasha zenu, tutafika pale, kila mtu atachukua bahasha yake inshallah, isipokuwa mafuta tu ndo tutaweka kwenye chombo kimoja, baadaye mtawekeana wenyewe kwenye vyombo vyenu inshallah. Ndo machache tuliokuwa nayo haya. Tunaomba radhi sana kwa kuchelewa na kwa kuwaweka muda mrefu. Kwa kweli mna mapenzi na sisi, na sisi tunawaombea Allah azidishe kheri na baraka zake inshallah. Shukrani.
Heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima. Karibu sana Ramadhan.
Naitwa Mtalawanje, ni mkurugenzi wa Mtalawanje Foundation Tanzania, na Mtalawanje Foundation makao makuu yake hapo Kijichi, na mimi nilikuwa diwani mstaafu wa kata hii ya Kijichi. Tunatoa shukrani za dhati kwa Sheikh Sharif kwa namna ya kipekee ambayo leo ameweza kuwatembelea ndugu zetu ambao wanaishi misheni kwa kutoa chochote kitu ambacho yeye Mwenyezi Mungu amemjalia kwa kupata futuru. Sisi tunatoa shukrani kwako, lakini pia tunatoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa taufiki ya kutuona sisi watu wengine ambao tuko chini. Na niwaombe tu wengine ambao wapo wana makubwa zaidi na wana uwezo zaidi, basi waone namna bora ya kutoa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kwa ajili ya kuwagusa na wengine ambao Mwenyezi Mungu hajawapa kikubwa zaidi, kwa sababu ukitoa Mwenyezi Mungu naye anakuongezea. Kwa mimi nikushukuru Shekhe na anakukaribisha tena Kijichi kwa uwezo wa Allah. Tunashukuru sana, ulichotoa ni kikubwa sana sana sana. Kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya watu wote na wananchi wenzangu ambao leo tumepata sadaka hii, sisi tunakushukuru sana na tunakuombea dua.